Hello, karibu tujifunze baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia majumbani mwetu kama viungo. Hapa tunazungumzia nyanya. Nyanya inaandaliwa kwa mifumo mbalimbali. Tunaona hapa nyanya unaweza kuanza kukatwa tuta. Hiyo unaiona ndogo ni nyanya ambayo tayari ni mcha wa nyanya. Ule mche tayari ushafanyaje? Ushapandwa. Hapo tayari ushapandwa kwenye ardhi ambayo imepinduliwa udongo au imekatuliwa. Unaweza kuona tena eneo kubwa kama hivyo jinsi linavyoendelea, lazima uoshe eneo liwe safi, liwe vizuri, ili mradi uweke ile miche ya nini ya nyanya, ya nyanya ambayo unatarajia baadaye kupata nini? Kupata hilo zao la nyanya. Unaweza kuanza kukatua, unakatua, unakatua, mwisho wa siku ukipanda na ukitia mbolea unaweza kukuta inakuwa kwenye level hiyo. Hapo tayari ina mwezi mmoja tayari ishatiliwa mbolea, ishaanza kustawi na mbolea ishaanza kufanya kazi, imekaa vizuri na matunda tayari yashaanza kujitokeza. Baada ya hapo unatakiwa utie mbolea ambazo zitasaidia kukuza yale matunda na kukuza ule mche ili iende sawa. Kwa hiyo kuna umwagiliaji mwingi ambao unatumia mashine pump ili kufanya mmea wako upate maji ili uweze kustawi. Na kuna watu wengine wanatumia mikono tu kumwagilia kama hivyo, na unaweza kumwagilia kulingana na uwezo wako mwenyewe wa kipato.